Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la kusudi la kuumbwa mtu ama mimi, kwa maana kwamba tumeangalia msingi wa sehemu na tumeangalia mambo muhimu yanipasayo kufahamu. Ila tatu labda tutakwenda kuangalia, Mungu atusaidie tuweze kumaliza hayo. Tutakwenda kuangalia nini napaswa kufanya ili niweze kutambua na kuishi katika kusudi la kuumbwa kwangu mimi kama mtu. Nini napaswa kufanya ili niweze kuishi katika kusudi la kuumbwa kwangu kama mtu. Watu wengi baada ya kuokoka wanaposikia habari ya kusudi la kuumbwa kwangu wanalenga moja kwa moja kwenye kumtumikia Mungu kwa maana ya kufanya kazi, alafu wanasahau kuhusu kuishi. Lakini kusudi namba moja la kuumbwa kwangu mimi kama mtu, namba moja ni utakatifu. Hilo ndio kusudi namba moja. Kabla ya kufikiri ama kuwaza juu ya kumtumikia Mungu, natakiwa kutafakari juu ya maisha yangu ninayoishi. Hiyo ndio namba moja. Tunapozungumza habari ya utakatifu, watu wengi wanachukua kwamba ni neno kubwa, na tunarudi pale pale kwenye haiwezekani. Inawezekanaje? Utakatifu? Hapana. Lakini nataka niseme neno moja. Tunapozungumza habari ya utakatifu, tunazungumza habari ya usafi. Usafi. Tunaposema habari ya utakatifu, japo linaonekana ni neno gumu, zito, kubwa, lakini kulirahisisha ili liweze kutumika vizuri katika maisha yetu, kuliishi, tunasema ni usafi. Sasa katika maisha yetu ya kimaisha kidunia, kuishi kama wanadamu kimwili, kwa maana maisha ya kimwili, hakuna mwanadamu anayependa kuishi mahali pachafu na hakuna mwanadamu anayependa kuwa mchafu. Ndio maana tunaoga kila siku, naoga. Kutoka huko umechoka, unasema ngoja nioge nijisikie fresh. Ngoja nimetoka huko na majasho, ngoja nioge nitulie. Kabla sijaenda kulala nioge, nikiamka kabla sijatoka nioge. Kwa hiyo tunaona kwamba usafi wa mtu binafsi tu, kwamba unapokosa kuwa msafi katika mwili, unasikia mazingira yako ya mwilini hayako vizuri, yamekuwa kama vile yameghafilishwa. Na mbali na usafi wa mwili, tunazungumzia usafi wa mahali. Hapa asubuhi najua mlifagia kwanza, si ndio? Mkaweka mazingira mazuri, mmepamba hata hivyo, mlipamba, mlihangaika sana kupafanya paweze kuwa pazuri, pasafi, pafae kwa ajili ya wakati huu, siku hizi ambazo mko mahali hapa. Na inafanyikaga hivyo kila wakati tunapokutana, mnapokutana kwenye ibada. Na nyumbani pia ndivyo ambavyo ilivyo. Wewe huwezi kwamba umekula cha sahani unatupa hapo. Haya umesikia tupa hapo. Kuna mazingira ambayo unakuwa umeyatengeneza. Kuna dustbin, mahali pa kutupia takataka. Kwa hiyo utapeleka chombo, ni karatasi utapeleka pale ambaye haifai tena kutumika. Haya ni vyombo kama ni vya chakula, ndio maana kuna mahali special pa kuoshea vyombo. Kama ni nje, kama ni beseni umeweka hapo ndani, haya vyombo vichafu mshakula mnaweka hapo, tunabeba na beseni tunapeleka nje kwenda kuosha.
Kuhakikisha kwamba mazingira yako ya eneo unalokaa ni safi, ndio? Nguo unayovaa hauwezi kuirudia rudia leo, kesho, kesho kutwa, siku nyingine mwenyewe utaanza kuona naanza sisikii vizuri na nguo hii, labda ikiwa imekubidi kuwa hivyo, lakini unakuwa unaona hapana. Kama nguo zipo unasema hapana, unabadilisha. Ukioga unasikia uvae nguo mpya. Ukivaa, ukitoka kuoga alafu ukavaa nguo ile ulikuwa umevaa, utaisikia harufu yake. Lakini wakati ulikuwa umevaa, wakati ukiwa mchafu, ulikuwa huisikii harufu yake. Umeona? Ulikuwa usikii. Sasa wewe ndio ulikuwa umechafuka mpaka ukachafua nguo. Umeona? Nguo nayo imechafuka ikakuchafua wewe. Kwa hiyo yaani wewe na mazingira yako ya mwilini yote yalikuwa ni machafu, nguo uliovaa na hiyo. Kwa hiyo hamsikilizani harufu. Lakini ukiivua tu ukaenda ukabadilisha yale mazingira kwa kuoga tu, ukirudi kuishika ile nguo tayari utaisikia harufu yake, kwa sababu wewe umebadilisha mazingira yako ya usafi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila tunapozungumza habari ya usafi tunamaanisha kwamba mwanadamu kama mwanadamu hawezi kaa mahali pachafu na mwenyewe hawezi kuwa mchafu, labda kama kichaa ama labda amekwama, ameshindwa, hana maji na hana jinsi ya kuweza kujiweka kuwa msafi, kwa hiyo analazimika kukaa hivi. Sasa tunarudi katika maisha ya kiroho. Katika maisha ya kiroho tumeona kwamba kusudi namba 1 ni utakatifu. Sasa mimi nasema ni usafi ili nikukutengenezea wepesi, usiliogope hilo neno. Sasa watu wengi wamekuwa wanaliogopa, ndio maana wanaona kwamba haiwezekani. Jamani, Mungu tu ndio mtakatifu, haiwezekani. Lakini nasema na wewe habari ya usafi, na ukisoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Moyo safi. Sasa kwa nini anasema ni heri wenye moyo safi? Hajasema wenye miili misafi, hajasema wenye maneno masafi, anazungumzia moyo, kwa sababu moyo ndio kituo cha kuhifadhi vitu. Sasa hicho kituo kinategemea sasa kinahifadhi nini, kwamba katika kituo changu cha moyo natakiwa kuhifadhi vitu vya aina gani. Sasa hayo mimi ndio napaswa kutambua hivi kwamba kitu gani kinapaswa kukaa kwenye moyo na kitu gani hakipaswi kukaa kwenye moyo. Sio kila kitu kinapaswa ama kinaruhusiwa kukaa kwenye moyo. Kwa maana yake ni kwamba napaswa sasa mimi kuwa mlinzi wa moyo wangu. Mstari anasema pia linda sana moyo. Kwa hiyo mimi ndio mlinzi wa moyo, kuhakikisha kwamba nini kinapaswa kuingia, nini hakipaswi kuingia. Kuna vitu huwezi kuacha kusikia watu wakitukana, maanake watu wana shughuli zao duniani huku, na wewe unapita una shughuli zako, utawasikia wakisema matusi, utawasikia wakifanya nini, watu wanasema sema ovyo. Unaweza ukapita mahali huwezi kutembea ukasema sasa mimi hapa nafunga macho naenda tu hivi, kwa sababu utajigonga. Kwa hiyo macho lazima uyafungue, na katika kuyafungua kuna vitu utaviona na watu utaona wamekaa kaa vya ajabu ajabu, wanafanya vitu vya ajabu, utaona. Lakini hauwezi kusema kwamba najifungia ndani tu, mimi sitoki tena, hii dunia ishaharibika sasa. Jamani, ukishatokeza tu barabarani watu tena, kama mfano mtaa wetu sio kabisa, kwa mimi sitoki tena huku ndani mpaka Yesu arudi. Haiwezekani, maana lazima ufanye kazi, lazima uende shule. Yaani kwa vyovyote lazima interact, lazima ukabiliane na mazingira na watu na nini, maana ndio humu humu tunaishi. So hakuna kitu ambacho unachoweza kuzuia. Huwezi kusema kwa mfano unasema kwamba sasa mimi naaminije kwamba hichi kitu ni salama, mimi nakishika nakichukua, mimi najuaje usalama wake? Huwezi kusema hivyo, la sivyo kuna vitu utashindwa kuishi. Lakini kuna jinsi ambavyo tunapaswa kuishi tukiwa katikati ya vitu hivyo na watu hao, hali hiyo na mazingira hayo, ili pia sasa nikiwa mlinzi wa kulinda moyo wangu, kuhakikisha kwamba ni nini ambacho kinaruhusiwa kuingia Kwa sababu anayefungua mlango wa moyo ni mimi, na mimi ndio nina uwezo huo wa kufungua na kuufunga. Nisipofungulia mimi moyo wangu kuingiza kitu kichafu, hakiwezi kuingia. Mpaka inafika kwenye hatua ya moyo kubeba uchafu, ina maana mimi niliruhusu. Na mpaka kwenye hatua ya mimi kuruhusu, aidha kwa sababu sikufahamu ama nimekubaliana na hivyo vitu, kwa maana kwamba hayo yanaishi ndani yangu, nimeyapenda, kwa hiyo nimeona ni yahifadhi, yatanifaa baadaye. Kwa hiyo najikuta kwamba naweka uchafu sasa katika moyo. Kwa hiyo maamuzi ninayo mimi. Mimi ndio mwendeshaji wa maamuzi hayo, kwamba naamua nini ambacho ninakihitaji, kwa sababu sio kila kitu unachokitaka ni kwamba unakihitaji. Hapana, sio kila kitu unachokitaka ni kwamba unakihitaji. Ni kwamba tunahitaji mavazi ya kujistiri, lakini sio kila nguo ninayoitaka inafaa kwa kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo napaswa kuyafahamu, ya kwamba mimi ndio nimebeba maamuzi, kwa sababu mimi ndio najua nini nakihitaji. Na ukikumbuka tulikotoka katika somo lililopita, nilisema kwamba natakiwa kujali kule ninakokwenda, kwamba ninapojali ninakokwenda ni wapi, basi itanipa mimi kuwa mlinzi bora wa moyo wangu. Kama sijui ninakoelekea ni wapi, siwezi kuulinda moyo wangu. Na ulinda dhidi ya nini? Yesu asifiwe sana. Tunajenga nyumba, twaweka milango na madirisha na makofuli, twafunga milango mpaka twazuia. Unatengeneza mazingira yoyote yale unaoweza kuyatengeneza kumzuia mwizi asije akaingia akaiba, uweze ukiwa ndani ama ukiwa umetoka. Kwa hiyo unapotoka unakisha umetumia kofuli zako vizuri, umefunga na funguo zako uweze umeweka panapostahili ama umeenda nazo kulingana na jinsi mnavyofanya. Na pia kama ninapolala nahakikisha kwamba milango yote imefungwa, kwamba huachilii nafasi ya mwizi kupenya na kuingia. Hakuna mtu analala mlango wazi kusema kwamba hata nyinyi hapa najua kwa sababu hakuna milango, kwani mwacha viti hapa? Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuacha kwa sababu unajua kabisa kwamba umemwekea mtu mwizi aje akachukue kwa ulaini na kwa urahisi. Sasa ndivyo ilivyo katika maisha yetu tukizungumzia usafi, kwamba moyo ndio unaotakiwa kutunzwa ama kulindwa katika usafi. Na mimi nikiwa ndio mlinzi namba moja, yaani ndio mlinzi pekee ambaye napashwa kuwa mlinzi bora wa kulinda moyo wangu, kwa sababu control ya moyo iko mikononi mwangu mimi. Control ya moyo iko mikononi mwangu mimi. Control ya moyo iko katika mikono yangu ama katika uwezo wangu, kwa maana kwamba kabla mwili wangu haujaharibiwa ama haujaharibika, kinachoanza kuharibika kwanza ni moyo. Kabla mwili haujaharibika, kinachoanza kuharibika ni moyo. Kabla mwili haujaharibika, kinachoanza kuharibika ni moyo. Kwa nini kinachoanza kuharibika ni moyo? Kwa sababu moyo ndio station ya kupokelea. Moyo ndio station ya kupokelea ili kuingiza kwenye utendaji. Moyo ndio station ya kupokelea ili kuingiza kwenye utendaji. Moyo ndio station ya kupokelea ndipo inaingizwa kwenye utendaji. Ukipeleleza sana, tunapozungumza mtu amesahau, kusahau ni unasahau kitu ambacho sio kilicho ndani ya moyo, kwa sababu kilicho ndani ya moyo kilishapata hifadhi. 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 Ni ngumu kukisahau. Lakini kilicho kwenye akili kinaweza kikasahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakisahau kwa sababu hakijapokea ama hakijapata hifadhi, hakijapata kibali kwenye hifadhi ambayo ni moyo. Ndio maana hatujaambiwa kulinda sana akili zetu, hapana, moyo, kwa sababu ndiko kwenye hifadhi. Mungu anatumia moyo na shetani naye anautumia moyo huo huo, anautaka huo moyo autumie. Mungu anautumia moyo, shetani naye anautumia moyo. Kila mmoja anataka moyo kama ghala aweze kuhifadhi mali yake hapo. Mungu anautaka moyo kama ghala, shetani naye anautaka moyo kama ghala yake aweze kuhifadhi vitu vyake huko. Na shetani anajua kabisa ukishampa moyo kuhifadhi vitu vyake ama mali zake mule ndani, hakuna jinsi Mungu anaweza akawa na makao hayo tena, yanakuwa sio yake tena, kwa sababu yamehifadhi vitu vinavyomfaa shetani, kwa maana vitu vichafu. Na shetani naye akiona kwamba umefanya moyo wako kuwa makao ama ghala la Mungu kuhifadhi vitu vyake, naye hawezi kuleta vya kwake akaja akavihifadhi. Ili aweze kuhifadhi, ina maana lazima ayatengeneze mazingira ya wewe kuondoa vile vitu. Haji yeye kuja kuviondoa, anakutengenezea wewe mazingira uweze kuviondoa. Kuna mtu anayetoka nje akaja akaingia kwenye nyumba yako akatoa vitu nje, ni wewe, si ndio? Ni mimi ndio nitaondoa. Kwa hiyo mimi ndio, kama nilivyosema kwamba ndio controller wa moyo wangu. Kwa hiyo ni mimi ndio nitakuwa nimefanya maamuzi wa kuamua kwamba sasa jamani, ibada ondoka, maombi ondoka, sifa ondoka, neno ondoka, wema ondoka. Hivyo yani vile vitu vinavyomhusu Mungu ni mimi ndio nitakuwa nafanya maamuzi ya kuviondoa. Nikiamua kwamba sivitaki, haviwezi kukaa ndani yangu. Nyumba yangu nikiamua sitaki ili ua likae hapa, ili ua haliwezi kulazimisha kukaa hapa. Nitalibeba, nitalitoa, nitalipeleka mahali nataka liende. Kama ni nje nitalipeleka nje, haliwezi kuniuliza kwa nini. Kwa maana hiyo ni kwamba wakati ambapo nilifanya maamuzi, vitu vya Mungu vikaingia ndani yangu, kwamba nilivikaribisha nikaviingiza ndani yangu. Niliviingizaje? Wakati nikiomba. Kwa maana hiyo ni mimi nilichukua mamlaka nikaviingiza ndani nilipoona navihitaji. Sasa imefika wakati naona sivitaki, nimeona nataka vitu vya shetani viingie ndani, kama nilivyoviingiza ndivyo ninavyoviondoa. Kwa hiyo kwa sababu nilishamuonyesha shetani na nikamwambia kwamba nahitaji vitu vyako, basi naye ananiambia kwamba mimi sasa sina nafasi ya kuingia kwa sababu vitu vilivyoko humo ndani hatusikilizani, hatuelewani. Kwa hiyo viondoe kwanza, hivyo ndio mimi nije nikakae.
Huwezi kumpangisha mtu nyumba wakati kuna mpangaji, atakwambia muondoe kwanza ndipo mimi niingie. Kweli nyumba naitaka, lakini sasa kuna mpangaji ndani. Kwa hiyo aidha kama mpangaji yule hakulipi kodi ama vyovyote vile, wewe ndio unafanya sasa maamuzi ya kumuondoa, ndio nimweke yule ninayemtaka mimi, ama kama ni mchafu huyo, kama nini, whatever.